Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama. Tunapiga naye story kidogo. Salama, vipi hali yako?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Vipi bwana, nguvu ya kuwa mama mjengo ikoje? Yaani mtu anajisikiaje anapokuwa pale mama mjengo?
Dawe acha tu. Unajisikia raha, si unajua tena unamiliki peke yako, yani nyumba yako mwenyewe. Unajimilikisha wewe kama wewe, nataka hichi, nataka kile, mwanaume unamiliki. Yaani kusema kweli raha.
Ndio maana wanawake wanarogaga waume zao ili wawe wanawasikiliza.
Mwenzangu kweli. Ila mimi hata siwezi kuloga, niloge ili nigundue nini?
Jitu alikusikiliza.
Alinisikilizi? Nitanisikiliza tu. Mwenye gangster. Atanisikiliza tu.
Kuna raha gani pale unapokuwa na mwanaume afu unakuta labda majukumu ya bebi, wewe sasa ndio unakuwa kama unamtoza?
Kusema kweli mimi siwezi kwanza. Kiufupi mimi siwezi. Na pale huwezi kusikia raha. Lazima utasikia karaha. Roho itakuuma.
Kuna watu wanazogaga, utasikia mume wangu mimi sijui ananipa nini, kumbe mwisho wa siku
Hey, pale mtaani kwetu. Hey, kule Uswazi kule kwa zamani kule, kwa Masalama. Kuna kipindi tumekaa. Kuna huyo mdada huyo. Anajisifia huyo. Mimi nakwambia mume wangu mimi ananiachia, si unajua wanawake sana kwa kujisifia. Mume wangu anachia 20,000, mume wangu si nini? Jamani nina njaa mume wangu na simu juu si nini? He! Si wakapigana siku wakadundana usiku. Mama yangu kesi zikatoka ndani ya nyumba. Sasa ni yani wanawake si unakuwaga vipi? Kwa nini usikae tu ile kitu fulani kujistiri? Yani usijipende kujisifia?
Siri zinaanza kutoka.
Siri sababu zimetoka tu kila mtu he. Ha. Huyu alikuwa anasemaje jamani? Kila mtu ananung'unikia kwake. Siri ikatoka, kumbe ndo anatoa hela kodi.
Kwenye nyumba.
Yeye ndo analisha mwanaume.
We.
Mimi tena nipo huyu.
Sasa alikuwa anaachiwa 20,000.
Alisikia aibu yule dada. Alikuwa anajisikia haya mpaka kesho. Kwa nini wanawake wenzangu jamani msipende kujisifia vitu vya kijinga bwana. Yaani sikufichwa wanawake tulio wengi hatupogo hivyo. Hiyo utakuta mtu ndo kakati na mume wangu mimi jamani. Hey, mzuri mimi sasa hivi utakuta kwenye story ya wanawake mtu utakuta anaongea mume wangu sina, unajitokeza wewe tena maskini ya Mungu. Unaedanga upate 2000 pike ugali na dagaa. Unajitokeza tena mimi mwenyewe je? Hey, baba Khadija mwenzako anavyonipenda. Hivi jana tu karudi mwenzangu kashika vishinyango vyake. Kauli naomba kaletea kuku mzima sio alimnunua hapo Karume alipokuwa anarudi. Yaani baba Khadija jamani kusema kweli simsemei dhambi baba kwenye kujali tu. Hana nijali baba yule. Kwenye kodi kifikia tu. Kwetu kule umeme hawanisumbuagi. Kumbe unajikunguja mwenyewe. Mtakufa na kihoro.
Tuambie sasa wewe ukweli, na wewe unamtuza anakutuza?
Aka mwenzangu naanzia wapi? Sina biashara, sina nini. Kaa biashara nimekuja kuzijulia kwake. Ushawahi kuona kwenye maisha yako mimi nafanya biashara?
Bado.
Sasa hiyo kusema kweli sisemei dhambi baba tu. Ananitunza, siwezi kujimaliza kivile.
Unaogopa watakuibia?
Kufanyaje?
Kuibia. Hebu wape kabisa onyo.
Maanake kwanza nicheke. Jamani, nikupeni onyo. Mimi nikiibiwa silogi. Ila tiba ya nani mama Khadija na mwanae Khadija kulogana na yule Mavintishi wameniloga mara mipembe, mara mimi silogi kusema la kweli. Mnione vivi Salama ongeagi. Salama na kwamba ipo hivi. Salama mnyenyekevu. Kwa hiyo kunyenyekea mtu mimi jinsi nilivyo si nimeumbwaje? Yaani bwana mimi nikikaa kwako unichokera mengine. Sijui usafi, sijui yani pogo hivyo pilika zangu. Lakini mimi silendi kuloga kwa mtu. Tunamalizana humo ndani. Hey, tena nitajua na kumaliza kwa staili gani wewe. Yaani sikumalizi kidogo kidogo, nikumalize nikuache napumua. Mimi nakumaliza humo humo ndani, jamani nakumaliza ndani.
Yeyote yule anayejipanga kuja kuwa mke mwema.
Yaani yeye ajipange. Ila akijipanga ajue kabisa. Yale narudia yale kwa sababu Mavintishi yale upangiwe chumba. Mimi ukija kwangu, jamani ukija kwangu. Nimeaso.
Lakini unakuta amekuja mwanamke mstaarabu na kusikiliza kila kitu mnafanya sawa.
Siwezi mwanamke awe mstaarabu, anisikie kila kitu. Sio kwa mimi nilivyokuwa kipindi kile tembea na umeza watu, sio kwamba nikupo napenda. Kila siku nilikuwa nakwambiaga, sio kwamba kitu napenda. Kwa sababu mambo uliyofanya mengi jamani, nimeaso, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Akija mwanamke mwenzangu, anipe tu taarifa, nimeoa mwanamke yupo sehemu fulani. Siwezi kwenda kumfuata, namfuataje sasa?
Anakuja ndani kama ulivyoenda wewe kwa Mavintishi.
Ndio sitaki.
Kwani si anakuja mtu ni mstaarabu, hana fujo fujo. Kwani unaona uswahili ule Salama kweli wa kutaka ukae peke yako, roho mbaya mbaya zile kama za kina mama Vintishi.
Mimi kukaa peke yangu nataka nikae peke yangu kwa sababu nianze maisha yangu. Sasa hivi nipo peke yangu kwenye dunia hii. Sina baba mimi mwenzenu mnavyoniona. Sina mama, sina kitu chochote. Nipo peke yangu, jeshi la mtu mmoja. Kukaa peke yangu naweza tu. Nachoomba tu Mungu hapa sasa nianze kututoa watoto kama tofali.
Wale watoto wale sasa ndio wewe tukianza mwendani kupigana, kubatizana ndio hivyo. Lakini baba mama olewa. Mimi kwenye swala kuolewa hata sina shida. Olewa tu. Kalishwa huko. Mimi mbona sina shida?
Kalishwa mbali.
Mtu akiolewa aolewe akalishwe huko.
Mbali.
Niliyopitia na najua mwenyewe jamani, nimelogwa sana. Kwa maana yule mwanamke akija ndani akiingia pup, si mwazile mwanamke na waza mimi niliyopitia.
Umeshakuwa na wakeweza wawili. Kuna Khadija, kuna Mavintisha. Hebu twende kwanza tuwachambue mmoja mmoja. Kwanza tuanze na Khadija. Alikuwa anajisikiaje kwanza?
Lazima ajisikie vibaya, ila yule mdada naye pia alikuwa akili zake kama imepungua kwa sababu gani? Wewe ushaachika. Sikumkuta ipo ndani. Yaani kwa yule pale ndo sijasemea kwamba kwa yule pale mimi ndio kufanya dhambi. Kwa sababu alikuwa kashaachika yule dada. Ndani ya mwezi na mimi ndo nikaja nikaolewa. Sasa inakuuma nini wakati mwanaume ukaosha msema kabisa sikutaki. Mkagombana kila mtu ajue maisha yake akupe talaka. Inakuuma kitu gani sasa? Kwa yule kusema kweli yule pale ile anafanya vitu basi. Yule pale ni uchawi wake tu. Alokopo nayo asili na mama yake. Kwa maana unajua kuna mtu ile kitu fulani sikitaki. Kwani mimi nakitaka hicho? Sio nani? Ukichukua wewe anafanyaje? Anaumia na anatamani. Ndio yule dada. Kwa hiyo dada yule yani akili zake tu na mama yake ni uchawi tu ameuzoea. Yule dada mchawi yule.
Kwa anatamba akiwa na mume wake lakini.
Mimi mwanaume wangu mimi si unamfanyia hii dada yule jamani. Dada anapenda kujisifu yule. Haya huko alipoenda akazulumiwa hela.
Hawaka.
Huyo hela hakunasa sasa kwake.
Tujui.
Dada alikuwa anasema mimi nakomba nikimtaka mwanaume dakika kadhaa tunananasa kwangu.
Kuna mkate mgumu mbele ya chai.
Sasa hivi ujishangae kwanza hivi jamani, wewe muulize hata maswali kwamba kule ulipoenda ilikuwaje? Yule akukuelewa.
Mkate ulikuwa mgumu.
Kila mtu na pigo zake kwenye dunia jamani. Yeye kwenye akili yake akaona vile Juma alivyonitongoza kipindi kile akanioa, akaona huyu dada kwani kaja kwa kipi? Anafaidi kitu gani? Subiri nijue na uchawi. Ha, uchawi wao ndo saizi hapo. Dada anatia huruma na ala. Ai.
Unaweza kulala chini polini.
Kusema kweli siwezi.
Yamkuta mwenzako tu.
Ya mkute tu mwenzangu. Mimi nimeaso kweli jamani, sikatai, nimeaso sana. Ila kula chini sijaweza. Ila meda mwacheni amkute kwa ajili ya uchawi wake. Kafanya unajua mama zila mengi kwa Mungu yule. Kafanya mambo mengi na mama yake yule. Na bado mama yake yatamkuta.
Maana naye linakuja jambo.
Litakuja tu. Wewe unajua Mungu yani jamani kuna maneno yanasemwa. Mungu analipia papa duniani na Mungu kweli analipia, acheni tu. Mimi ananifanya ubaya? Aka. Nipo zangu. Yaani mimi kiasi nikaa naomba tu dua Mungu we. Mungu we. Maisha ndo wa kwanza huyu nimemuona. Wengine yule mwingine yule Mavintishi. Saizi dada yangu tena. Basi mseme sana.
Ye naye vipi anatamba sana na mume wake.
Yule bwana Adija bwana ana mkiboko kwa yule mama. Mungu, yule mama. Na mwanaume wake kwanza hataki mtu atamsogelee yule.
Au yeye ni mkubwa mwanaume mdogo?
Wao waoni pale hivi unaweza kutofautisha kati ya msalaba na jumlisha.
Naona kama kidogo kuna utofauti.
Yule mkubwa kazidi kidogo weji. Sasa mwanaume wake una watoto wadogo ndo anachanganyikiwa. Na mwanaume tabia yake mkikaa akiona hapa sielewi sijui mtafute fulani nipumzike. Sasa yule pale anaboa aende kuongeza uchawi. Kavile aloge watu ndo yule mama jinsi alivyo. Mama yule kiboko, mama anaongea yule. Kama kabeza mota. Yule mtani kwao wanamuelewa.
Mambo mazito hayo Salama.
Sana.
Lakini wewe vipi unapokaa ndani? Kwa nini sasa wewe hutaki wewe na mke mweza? Unafikiri sasa ndio umepata picha halisi ya kwa nini wale walikuwa wanakukataa?
Picha halisi nimeipata. Kwa kusema picha tu. Picha mwenzangu nimeipata, nimeiona vizuri tu.
Uchungu wa nini?
Uchungu upo wa kukaa ndani ya nyumba. Asikwambie mtu, ndio maana hata mara ya kwanza kabisa nimkwambia kwamba sio mimi nilikuwa ninapenda. Sio, unaelewa kitu kama hicho? Sio kwamba nilikuwa ninapenda, kwa sababu ya matatizo yangu mwenyewe, unaelewa matatizo ninayopitia kibao. Kwa hiyo unajikuta mtu tu ukiambiwa tuna mtu nakuoa hivi na hivi, wewe tena hewala unaenda unaolewa. Kumbe ukienda kule unakuta mambo vagrant. Lakini nashukuru Mungu tu kwa sasa hivi. Ila mwenzangu semei dhambi. Visichana nyie au weji zangu mjipange tu. Mimi silogi. Labda mkaloge nyie tu. Mwenzenu kuloga kawaida yangu, nendeni mkaniloge mpaka mkome. Ila ukiingia kwenye 18 yangu
Ingia chaka.
nitakuwa scorpion.
Umejichanganya.
Yaani sana.
Umeyakanyaga.
Kayavagaa.
Mandonga mtu kazi.
Oh, mtu mbadi. Yaani mimi nakwambia sitaki sijui yetu niende kichi nichukue hela. Mimi kwanza kwenye maisha yangu jamani, mimi maisha yangu ndio yalivyo kila siku. Mimi maisha yangu napenda malengo. Hela yangu bwana iko kwenye biashara, hata niuze karanga. Lakini sio hela yangu mimi niitoe hapa kupukupu niende kwa mganga, nimekaa chini na cheke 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 cheke. Shilingi ngapi waganga walikuwa wanapenda kula hela wewe? Na mganga wajua anajua kabisa huyu nikimtaja kitu fulani anacho. Yaani kwa mganga ukienda na hisi wao anakuwa na vipimo. Huyu eje alokopo nayo huyu ya chini nimtajie 10,000 au 5,000. Anajua tutaitoa haraka au utaenda nenda kutafuta kesho utaleta. Yaani sio anaangaliaga nyota ya mtu atakuja anasema huyu kwa kupata 20,000 50,000 huyu laki anayo. Anaanza. La mndi tu kuangalia 30. Ah tena. Kutibiwa kama kutibiwa tu mwanzo wa tiba laki. Bado mnaendelea hapo. Ya nini mimi hiyo laki na 30 sijaenda kununua vitu vyangu nikafanya maisha.
Anaendelea kukupiga.
Waganga wanapenda kupiga jamani. Mimi ya nini panga langu pale machinjioni bukujelo nishanolewa. Umeelewa? Basi naleka ndani. Umelala tu nao mchi wangu wa kisamvu. Na kupiga mchi wangu mmoja. Kwa nikitoka pale nachukua kile kipanga ni chia chia. Yaani kimya kimya muda tena napokukata huku nishakuziba pua na mto. Afu ni kacha kacha.
Unatutishia sana Salama.
Sitishi naongea. Nachukua mto ti. Kina mavintishi wote wale kina Khadija wote hawanaga akili, hawatumii akili ya mbali. Yule mavintishi msiangeniua siku nyingi tu angetaka. Mimi nipo zangu ndani nimelala tena siku nyingine naekeshaga tu mlango. Angeingia akachukua hata mtoto. Bubu nishakufa. Ya nini kwenda kwa mganga? Maisha yake maskini anapika maharage lakini bwana kwa mganga. Mume ampi hela lakini akae kwa mganga. Ah, mimi nakufanya mtu wangu ili bado usikurufuke. Afu nafanya tu cha. Afu nakupeleka huko mafala.
Mume wako akikuuliza
Nimemshika mkono mtoto mdogo yule. Hi? Oh, sijui na nini. Chukueni kitu mnachokijua nyinyi nimemfanya nini? Tafuteni. Aliondoka hapa asubuhi kaniaga kasema anaenda kutembea kwa ndugu zake. Siwajui ya ndugu zake watafute. Yani hamna ushahidi, hamna chochote, maisha yanaendelea. Ha. Mtu eti ajilete kabisa. Naambia tukatena na mwanga karibu. Yaani nitamchekea huyo. Na hilo yangu nitakapofanya.
unampikia
Sio kumpikia tu. Hata mwendani kwake kaa naambia mdogo wangu utakuja kupiga deki. Unajua wewe unakupiga deki kwa mke mwenzako unachukua mashuka unafua. Hey, ila atafurahi na show.
kazi kiazi.
Hey, kwa nini nitamuonyeshea kazi?
Lakini sasa unakuta mtu kasha hasu sana, kashahangaika.
Yeah, aso aso na aso anavyotaka kuaso. Sasa hivi wewe aso, lakini sasa hivi jitafute. Jamani, sio kila mtu ajifanya nyota yangu mimi. Mimi mwenzangu nilikuwa na nyota mbaya ya kupendwa na ume za watu. Wapo mbona watu wengi wana aso lakini na nyota za kupendwa na wanaume wa kawaida tu. Wengi tu. Wanaume tu wa kawaida, nimekupenda nicho tupike ugali hapa, mnakaa mnapika ugali, maisha yanaendelea. Mimi jamani mwenzangu niko somo kama nikupo napenda. Ndio nyota yangu ilivyokuwa kipindi kile Mungu alikokuwa kaniandikia. Maana kila ananitongoza mimi tena, nimempata bwana mzuri tena. Napataga wastaarabu jamani. 20,000, 20,000, 10,000 sikosagi kuongwa ongwa. Lakini lo, mwisho wa picha enda kule mume wa mtu. Unafanyaje sasa? Ndio unapokaa chini tena, ukaa chini na huku Uswahilini unalogwa mpaka basi. Jamani, msiseme tena mna nyota yangu mimi. Jitafuteni kivyenu. So mtu Salama na mimi niliaso we.
Sasa uliwaambia mwenyewe hakuna mume wa peke yako.
Tunaaso pamoja. Hiyo ipo, sikatai hiyo ipo. Lakini jamani mwenzenu ni kwa jinsi nilivyoaso. Siwaombi, naambieni jamani kila mtu ajue maisha yake.
Sasa inatokea sasa wewe hapo unachokiongea watu mitandaoni wanasema Salama mbona alikuwa anatembea na ume za watu, kumbe kwake inauma.
Huyo anayesema mwambie aje. Yaani jamani huyo anayeongea aje. Afu nimwambie sasa inauma au haiumi. Na pia ndio maana kila sana narudia jamani, msipende kunichamba sana, kunisema sana. Nilikuwa na nyota mbaya kipindi kile.
Sasa na mwenzako naye anakuja mwenye nyota mbaya
Aende nyumba nyingine akalogwe. Yaani akija mwenye nyota mbaya, sio hivi naambia njoo nikwambie. Kuna sehemu tena nikupeleke. Kwa Mavintishi au kwa Khadija. Katepe na umeza watu kwa mamake Khadija. Nenda mule mule kaingie.
kwako,
We asiniletee dhambi, yaani msiniletee dhambi mimi mwenzenu. Moyo wangu naujua mwenyewe nikichukia. Hey.
wasije wakalia hapo.
Hey. Mwisho wa siku tena aliongea. Tusitaki tusileteane mambo hayo. Salama aliongeaga, mimi naongea. Naongea kabisa bwana, nikaso huko gerezani lakini nishakukomesha. Mimi nataka mambo hayo.
Sasa mbona unawasonya kabla hata hawajaje?
Wasije yani.
Sasa kabla hawajaje tayari wameshawachukia.
Wale wananitia munkali, yani wananitia munkali fulani, yani kama mtu ndio huyu hapa.
Kwa nini unawachukia wakati bado hawajaja?
Na lazima niwachukie na hapa habari.
Mtu bado hata hajakufanya hajafanya.
Jamani, yani ndo nachukia ndo msije. Hii, yani nimekuja ti. Hey, wallahi siku ya kwanza ukija wewe na kusubiri saba ishe mume wako aende kazini. Maana zile saba sinajua mtakaa ndani, sasa nasubiri zile saba ziishe.
Lakini utakuwa unalia hapo.
Nani? Sasa nadhani kwamba nitakaa nitacheka tena mwindani. Usiku nimekaa peke yangu nacheka. Tena nitalia. Tena nitaomba dua kwa Mungu. Yaani ile zile ndani ya siku saba mimi nipo zangu ndani na swali ile swala saa 7 usiku kwa ajili ya kuomba dua kwa Mungu kitendo ninachotaka kukifanya.
Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwa.